الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
نبينا محمد أتانا بالهدى والتقى وأرشدنا إلى كتاب الله وبين لنا أحكامه وفصله وخطابه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، Mashekhe wameomba niongee kwa lugha ya Kiswahili. Kiswahili ni nzito kama milima, lakini nitajaribu tu inshallah. Ikhwani, inshallah tutakumbushana juu ya fadhila ya Qur'an hadithi mbili tatu. Kabla ya hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu yake tukufu, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum yarjuna tijaratan lan tabur. Allah amesifu subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an, akisifu na akitaja uzuri na ajira wale ambaye wanajishughulisha na kitabu ya Allah katika dunia hii. Allah akisema, kwa hakika wale ambaye wanasoma kitabu ya Allah.
Iyo musxafka iyo shahaadadiisa iyo waxyarkaa oo walaalihiisa ay ugu tirigaleen. Baaraka Allah, ilaaha ku barakeeya lahayn. Waxaa nooga xiga Salmaan Maxamed Cali. Sulaymaan Salmaan Maxamed Naasir. Waxaa kaloo aan u yeeraynaa Cabdullaahi Cabdicasiis. Cabdullaahi Cabdicasiis. Cabdullaahi Cabdicasiis waxaa siinaya Sheekh Cusmaan oo waalidiinta barakeeya ardaygaas yarka ah ee Qur-aanka xifdiyey ee haddana shahaadada qaatay. Waxaan u daarmaynaa inuu sii wado oo saasuu faraha ugu qaaday maanta joojinin. Waxaa kaloo u yeeraynaa Cabdullaahi Maxamed. Cabdullaahi Maxamed. Ilmaha kulli waxaan baraarujinaynaa way macnaha way wada baaseen, waxaa la yeelanaya macna barra ma aha, kulli waa baastaan, waa mumtaaz. Cabdullaahi Maxamed.
Waxaa nooga xiga Salmaan Ibrahim Daahir. Salmaan, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa nooga xiga, qaar waxay leeyihin, aan umalaynaya dee wadaadada wiilasha yeerinayaane, aw gabdhihii Qur-aanka xifdiyey. Marka gabadha nooga xigto, Ilaahay ha barakeeye. Hadday hooyadeed joogto, magaceeda waa Rayaan Daahir Ibrahim Daahir. Rayaan, Ilaahay ha barakeeye. Waxaa nooga xiga Sucaada Ugaas. Sucaada yaa u qaaday? Waxaa nooga xiga Salwa Cusmaan. Walaasheed ha imaado Salwa. Allahu akbar, Allah Qur-aanku waa xifdiyey. Waxaa nooga xiga Cabdullaahi Saacid, cunuga nooga dambeeya sagaalka cunuga ee qaadanayay. Hooyadii hadday joogto, xagga ka qaada. Cabdallah, Ilaahay ha ku barakeeye, Allah yaxfadak. Sagaalka cunug ee ugu tirigalnay xafladan inay shahaado ku qaataan waa sagaalkaas ay ahaayeen. Waxaan codsanaynaa kulleyba waalidiinta in badan way joogaan, in badan way maqli doonaan, inay carruurtaas inay gacanta ka bixinin, inay faraha ka qaadin oo shahaado uu qaatay. Cunugaas intaa ka jira maxaa inta looga dirayaa leanna xataa cunuga marmar iska jeclaysan karaa, wuxuu dhihi karaa asaga xataa inuu Qur-aanku waa dhameeyey, waa xifdiyey, maxaa liiga rabaa? Waa inay waaniyaan, ay dhahaan: "Haa hooyo, Qur-aanka sii baro, sii dadaal, ii sheeg diinta kale wax ka darso, faa'iidaysa dheeraad ilmahan," sida macalinka noo sheegay ama macallimiinta noo sheegeen, xataa ku dhiirigelisay, la tashaday uu siinaya. Marka anaa uga hadlaayo intaas u faahfaahiyey, asagana waa hadlayaa, culimmadaas asaa sheegaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacdu. Marka hore walaalayaal, waa soo dhawaaneysaan kulligiin, jazaakum Allah khayr, gaar ahaan hooyooga, maasha Allahu, si goonaan idin xusi doona insha Allahu. Waxaan mahad celinayaa culimada sharafta leh, Ilaah barakeeyo, ee maaragtay diinta khayrka mar walba u taagan. Raggu maasha Allahu way wada dadaalayaan, diintana way ka wada qayb qaataan, laakiin culimada maaragtay qaar waxaa jira maaragtay aada u dadaasho oo mar walba khayrka iyo howlaha nala garab istaagaan, oo wax walba on ka majalis ahaan ama khayr on u baahano nala garab istaaga, maaragtay dhari habeenba maaragtay nalaga shaqeeya. Ragga ayagaa waxaan jeclaystay inaan musxafka Qur'aana iyo maasha Allah wixii kale Allo qoray aan siino. Waxaa u horeeya amiiru majlis tacaawun Sheekh Cabdilatiif. Waxaa leeyahay ugaashaan umale. Waxaa kaloo ku xiga nin waalidiintana ka mid ah, maasha Allah barkee, Sheekh Ibraahim.
Waxaa kale oon maaragtay kusoo dhaweynaynaa musxaf qur'aan biriwaayati Xafs can Caasim adoctor, waa noo soo dhawaanaysaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Kaynaan, isagana musxaf qur'aan iyo go' yarooya, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Dhawaanaysaa.
Waa sunno fiican oo malaynaya wadaadka uu sii jiray. Ninkii ahaa haddana kusoo dadaalay barnaamijkan inuu hirgalo, ilmahan tartanka ay galaan, shahaadooyin ay qaataan, oo ayuu ka mid ahaa ilaa xal ilaa shalay ilaa daraad ragga shaqaynayo ayuu ka mid ahaa. Bal iskalaaf mar qaarkood aad malaynaysa inuu yahay macalinka dugsiga. Marka ninkaasaan rabnaa kelmad yar oo xaggiisa ah oo inuu noo soo jeediyo, kadibna waxaa noo soo xiraya barnaamijka mudiirka oo madrasada Daaru Raxma, Cabdiraxmaan.
Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillah. Mimi nitaongea tu Kiswahili, lugha yangu ya maarufu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo ametupatia nafasi, mashallah, tumekuja kushirikiana na ndugu zetu, walimu zetu, mashallah, nasema jazakumullahu khair. Baada ya hiyo shukrani ifikie walimu wa hii madrasa Daaru Rahma, Sheikh Abdurrahman, Sheikh Ahmed, wote kwa jumla mashallah. Nawarudishia shukrani na wapongeza pia, wapatia pongezi walimu wa madrasa wote, hasa wa madrasa wa Daaru Rahma, nawapongeza, nawapatia pia hima waendelee kufundisha watoto vile wanaendelea na ziada yake. Nasema hani'an lakum ala hadha aljuhd, mashallah, wajazakumullahu khair. Alafu pia shukrani yafikie kwa wamama, hasa wazazi. Mkiangalia wanaume ni wachache, lakini mashallah wamama wamejaa, wamekuja kwa wingi. Nasema barakallahu fikum, na hiyo inaonyesha ya kuwa muko na hima na muko na nia na mnasimama mbele ya mwalimu karibu yake kumsaidia. Pia kaniambia ya kuwa wamama wamerudisha shukrani kwa vile wamesimamia. Hata zawadi zenu itakuwa ni kando, Sheikh atapatia ofisini kwa vile wale wamama wanaweza kuona haya. Wajazakumullahu khair. Hapa ni vile washeikh wamezungumzia, sitaki nirudie. Kufundisha watoto inataka tusaidiane, tushikamane, kila mtu achukue sehemu yake. Mwalimu anachukua sehemu yake, mwanafunzi anachukua sehemu yake, na mzazi pia anatakiwa achukue sehemu yake. Kama ni kufundisha, kama ni kuleta mtoto mapema, kama mtoto mahitaji yake yote aitendeze, lakini tukiwaachia tu kazi upande wa mwalimu huwa haiwezi akaendelea vizuri. Kwa hiyo ni mzuri kila mzazi lazima achukue sehemu yake. Vile tunaendelea, tuendelee ziada. Alhamdulillah, hii ni mara ya kwanza kitendo kama hii imetendeka hapa Namanga. Watoto wanamaliza Quran, wanachukua shahada. Nafikiri hii ndio miaka ya kwanza tangu sisi pia kama Majmua Taawun kutoka miaka 2017, 16 tukaanza. Hii ndio miaka ya kwanza watoto wa Quran. Wa hadha yadullu ala anna hadha almadrasa, walimu wanafanya juhudi ziada ziada, wajazahumullahu khair, jaala Allahu fi mizani hasanatihim. Na inshallah tunatarajia pia sifa hii imetufungulia. Tunaomba walimu ambao wako hapa pia na wazazi wako hapa pia wahimize watoto wao, ili next year ama miaka ijao itakuwa mashallah tunaweza pata watoto wengi, wanafunzi wengi kama wa 9 wa 10 next year, lakini tunatarajia pia ikuwe ziada. So inshallah kila mwalimu ambaye ako hapa ambaye anasikia hii wito pia afanye kazi, watoto wapate hiyo masomo na inshallah wahatimishe Quran. Baada ya hiyo, na wasii wazazi ambao watoto wao wamemaliza Quran na wamechukua shahada, hiyo nasema wasisahau, maanake wasiseme tumemaliza Quran vile Mtume alituambia alayhi salatu wassalam, kullama unasoma ndio hifadhi yake inathibitisha kwa moyo yako, lakini ukaanza kuacha leo, siku ya pili, siku ya tatu inaanza kupotea. Sawa, wanafunzi ambao wamepokea shahada, hani lakum, pongezi, congratulations.
Watoto ya Quran, nasema inshallah tuendelee na mfanye revision, mfanye masomo ziada. Kama wewe bado uko Namanga, naomba mwalimu pia aendeleze kuwafanyia murajaa, awapatie kazi, awafanyie mashallah wale ambao watakuja kumsaidia. Hiyo nafikiri inaenda pale mwalimu na wanafunzi. Wanafunzi mnanisikia sio? Mnanisikia? Hasa wale ambao wanapokea shahada, naomba msiende. Kuna wengine wakimaliza shahada basi wanaenda kukaa huko nje kupiga piga hadithi, hiyo haifai. Naomba inshallah muendelee, mtembee buksi, mkiwa walimu. Abdurrahman hapo si anataka walimu, mkiwa na yeye karibu yake, kisikilizia awasikilizie na mfanye revision. Na wazazi pia naomba wasiwatoe watoto hapa waweke mahali ingine, ama waache, kwa sababu Quran inatakiwa ifuatiliwe. Na haya kwa hayo machache nasema asanteni, jazakumullahu khair, barakallahu fikum, ja'alallahu hadha aljuhd fi mizani hasanatikum wa jazakumullahu khair.